Rwamishenye oye! Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi na viongozi wote walioko hapa, akiwemo katibu wangu wa umoja wa vijana wa mkoa. Mimi naitwa Faris Buruhani, mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Kwenye hili jambo kubwa la maadhimisho ya siku ya uhuru, miaka 63 ya uhuru wa taifa letu. Mimi jambo moja tu ambalo naweza kulisema mbele ya wananchi wa Rwamishenye ni kwamba maendeleo ni hatua. Changamoto kwenye maisha hazijawahi kuisha. Mkiona changamoto zimeisha, maana yake dunia inatakiwa imefika mwisho. Ni lazima changamoto ziwepo kwa sababu watu wanaongezeka na mahitaji yanaongezeka. Miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, yako mambo mengi yamefanywa chini ya serikali sita za awamu tofauti tofauti. Wajibu wetu sisi kama wananchi ni kuendelea kuiunga mkono serikali yetu, kuendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo. Tunafahamu taifa letu limepata uhuru tukiwa tuna wananchi ambao ni milioni 11 kwa Tanzania nzima. Leo tunazungumzia taifa lenye watu milioni 60 na zaidi. Maana yake watu wameongezeka na mahitaji ya watu pia yanaongezeka. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu. Tunafahamu kwamba hapa Rwamishenye ni senta inayokuwa kwa kasi, yako mahitaji ya wananchi hawa wa soko hili. Tunafahamu kwamba viongozi wetu wanayajua na meya anajua. Tunaamini kwamba serikali yetu itaendelea kutatua kero za wananchi wa hapa hatua kwa hatua.